Na mtazamaji, kama kuna mapinduzi ambayo kizazi hiki kinashuhudia kwa macho, basi ni mapinduzi ya teknolojia, hasa kwenye kompyuta na mitandao ya intaneti. Mapinduzi mengi yaliyotokea huko nyuma hatukuwepo, tumekuwa tunayasikia tu kama mapinduzi ya viwanda. Uzuri wa kuwa hai wakati wa mapinduzi ni kwamba unakuwa na nafasi kubwa ya kunufaika na mapinduzi hayo kuliko wale wanaokuja baadaye au waliochelewa kuyatumia mapinduzi hayo. Kwa mfano, watu wengi ambao wanashikilia rekodi ya kuwa matajiri sana duniani walitokana na mapinduzi ya viwanda yaliyotokea karne ya 19 Ulaya na Marekani na pengine hata hapa Afrika. Watu kama John Rockefeller walitumia vizuri mapinduzi ya viwanda kujijengea utajiri mkubwa. Tukija kwenye zama zetu hizi za mapinduzi ya kiteknolojia, tunaona jinsi ambavyo mtandao wa intaneti umezalisha mabilionea wakubwa duniani. Watu kama Mark Zuckerberg, mmiliki wa mtandao wa Facebook, ni bilionea aliyezalishwa na mapinduzi haya ya teknolojia. Wapo wengi ambao wananufaika sana na mapinduzi haya. Swali ni je, wewe unanufaikaje na mapinduzi haya? Hili ni swali muhimu tunalopaswa kujiuliza kila siku. Mtandao wa intaneti umekuja na faida nyingi sana kwetu, kuanzia kuboresha kazi zetu, biashara zetu na hata maisha yetu kwa ujumla. Sasa hivi ni rahisi kutangaza biashara na hata kuwafikia wateja popote pale ulipo duniani. Ni rahisi kuwasiliana na ndugu, jamaa na marafiki popote pale walipo. Lakini kila chenye faida hakikosi hasara, na mtandao wa internet umekuwa na hasara nyingi ambazo zimezuia watu kupata mafanikio makubwa kwenye maisha yao. Mtandao wa internet umekuwa na ulevi mkubwa hasa kwa watumiaji ambao unawafanya washindwe kuweka muda kwenye yale mambo ya muhimu kwao. Utafiti uliowahi kufanya kuhusiana na simu hizi za kiganjani unaonyesha watu wanazishika simu zao mara nyingi mno na mara zote ni kwenye mitandao ya kijamii. Kwa kuliona hilo, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imepanga kuanzisha kampeni ya kuongeza ufahamu wa watumiaji wa mitandao ili Watanzania waepukane na mkono wa sheria ya makosa ya mitandao inayoelezwa kuwa kikwazo cha uhuru wa kujieleza. Kampeni hiyo imekuja mahususi kwa ajili ya kuimarisha usalama katika matumizi ya mitandao kipindi hiki ambacho kumekuwa na madai ya watu wengi kukiuka sheria ya mitandao. Siku za hivi karibuni tumeshuhudia vitendo vya watu kujisajili katika mitandao ya kijamii kwa kutumia majina na taarifa zisizo sahihi, huku wakifahamu fika ni kosa kisheria. Tumeshuhudia watu wakifanyiwa utapeli au wizi mitandaoni na mambo mengine mengi ambayo hayaruhusiwi kisheria. Pamoja na kutokea yote hayo, ikiwa ni pamoja na sheria ya makosa ya mitandao kutungwa, swali ni je, jamii bado haijapata ufahamu wa kutosha wa matumizi sahihi na salama ya mitandao? Tutalijadili hilo hii leo.